Marioo amechukizwa na kauli ya Abby Chams ambayo ameitoa wakati akijibu swali la kwamba anamchukia Paula, na akawa amejibu hivi.
Damn, y'all really went right into it. Huh? Okay, so no. Mimi siwezi kumchukia mtu. Siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu. To be honest, I can never hate anybody. Lakini nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume.
Kama ambavyo umemsikia hapo mwisho, ni kauli ambayo bila shaka kama ambavyo nilisema kwamba Paula hawezi jisikia vizuri, na aliyejibu sasa ni Marioo ambaye kupitia Insta story muda mfupi baada hiyo video kuwa imetrend sana huko Instagram, ameandika mtoto wa watu maskini ya Mungu kajituliza zake kimya, lakini watu bado wanataka kutafutia kiki hapo hapo. That's 100% bullshit, disrespectful, na kuweka emoji hiyo. Kwa hiyo hajapenda kuona kwamba kauli hiyo ya Abby Chams ambaye unafahamu vile vile hawana maelewano tena, na hii ni baada ya kile ambacho Abby Chams alilalamika kwamba Marioo aliamua kumshirikisha Alikiba kwenye ngoma Love Song ambayo tayari Abby Chams alikuwa ashaingiza sauti yake, lakini Marioo akasema kwamba msichana hakuonesha kuipenda hii ngoma, kwa hiyo akaamua kuiachia na Alikiba. Kwa hiyo unaona hii kauli ya Abby lazima itakuwa imemkera sana Marioo kutokana na hiyo historia, lakini pia kwa sababu unajua aliyemwongelea ni mpenzi wake. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.